Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, leo tumefunga safari mpaka jimbo Katoliki la Tunduru Masasi, ambapo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu ya shukrani kwa daraja takatifu ya uaskofu wa Askofu Lazarus Msimbe wa jimbo la Morogoro. Misa imemalizika katika kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili hapo Masasi, na hapa kushoto kwangu nipo na mkuu wa shirika hili la Wasalvatorian ambaye atakwenda kutupitisha moja mbili tatu kuhusu shirika hili la Wasalvatorian ambalo Baba Msimbe ndilo ambalo ametokea katika shirika hili. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda watazamaji wangependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Padri Michael Siatesha wa shirika la Salvatoriani na kwa sasa ndiye provincial wa shirika la Salvatoriani kwa hapa Tanzania.
Okay, provincial una maana kwamba ni mkuu wa shirika, sio?
Ndiyo, ni mkuu wa shirika provincial. Kuna ngazi mbalimbali, kuna mission superior, kuna local superior na provincial ni mkuu wa Wasalvatoriani kwa province ya Tanzania, province ya Tanzania. Kwa hiyo huyu anaitwa provincial. Kuna wale wakubwa wa jumuiya ambao wanakuwa katika jumuiya mbalimbali. Kwa mfano Tanzania tuna jumuiya tano, tuna jumuiya ya Masasi, jumuiya ya Dar es Salaam na jumuiya ya Morogoro. Alafu kuna jumuiya ndogo ndogo hizi ambazo ni za malezi kama jumuiya ya Namiungo na kuna jumuiya ya Morogoro pia ya malezi.
Ndiyo, baba, kwenye majina ya wanashirika wa Salvatoriani kuna baada ya jina kuna SDS. Ile SDS ina maana gani?
Ile SDS ni kifupi cha neno la Kiingereza ama la Kilatini. Nianze kusema labda kwa Kilatini kwanza. Neno la Kilatini linasema Societatis Divini Salvatoris, ambalo kwa Kiingereza ni Society of the Divine Savior, na ndiyo basi kifupi cha Society of Divine Savior unapata SDS, ama kifupi cha Societatis Divini Salvatoris basi unapata SDS. Na kutokana na neno hilo pale mwishoni Salvatoris, ndio sisi tunachukua kwa kifupi tunaitwa Wasalvatorian. Lakini kwa kweli shirika jina lake hasa ni Societatis Divini Salvatoris au Society of Divine Savior. Kwa Kiswahili tungetafsiri shirika la Mungu Mwokozi.
Haya, mpenzi mtazamaji, mambo ya Kilatini hayo. Kama hujasoma sasa ndo tunateseka kama ambavyo nateseka mimi hapa. Labda baba, ningependa kuuliza swali moja. Leo Baba Msimbe amefanya misa ya shukurani hapa na amekuwa amepata uaskofu ni takriban miezi miwili kama sio mitatu hivi imepita tangu ambapo amepokea daraja ya uaskofu. Huyu ni askofu wangapi katika shirika lenu?
Baba Mhashamu Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS ni askofu wa nne katika shirika. Kama nitakuwa najibu swali uliloniuliza, ni askofu wa nne katika shirika. Askofu wa kwanza alikuwa ni Mwamerika ambaye alikuwa anafanya kazi hapa Tanzania na ndio alikuwa askofu wa kwanza ndani ya shirika na askofu wa kwanza hapa Tanzania. Alafu wa pili alikuwa ni askofu ambaye alikuwa Brazil huko. Watatu ni askofu ambaye ni kutoka Poland, mpaka sasa hivi ni askofu yuko huko, sorry. Watakuwa ni maaskofu watano, nimekosea kidogo. Watatu alikuwa ni askofu Charles Mahuza kutoka Kongo, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambaye ni askofu wa Comoros. Naye pia alifanya novisiati hapa Tanzania. Kipindi hicho tukiwa sisi pia unovisini na yeye alikuwa mbele yetu mwaka mmoja. Na askofu wa mwingine wa nne ni askofu kutoka Poland ambaye ni askofu huko Australia. Na Baba Mhashamu Lazaro Vitalis Msimbe atakuwa ni askofu wa tano katika shirika. Ila ni askofu wa pili hapa Tanzania Msalvatoriani na ni askofu wa kwanza Mtanzania. Ni askofu wa pili Mwafrika, askofu wa kwanza Mtanzania. Na barani Afrika tumeshakuwa na maaskofu watatu, maana yake wa Salvatoriani. Huyo Mwamerika ambaye ni Arnold Kote alikuwa askofu wa Nachingwea, alafu Charles Mahuza ambaye yuko Comoros, alafu na Askofu Msimbe ambaye ni Mtanzania kwa sasa yuko jimbo la Katoliki la Morogoro.
Yes, naona unapowataja hao maaskofu unataja na nchi zingine ambazo ni tofauti na Tanzania. Labda mtazamaji angependa kufahamu hili shirika lipo katika nchi ngapi hapa ulimwenguni?
Kwa sasa kusema kwamba wapo katika nchi ngapi, siwezi kukujibu kwa haraka namna hii, lakini basi niseme tu kwa ujumla tupo katika nchi nyingi karibu zaidi ya 30, na tupo katika mabara karibu yote. Walianza bara la Ulaya, wakaenda Amerika, Amerika Kusini, baadaye Afrika, alafu Asia, alafu sasa hivi tuko visiwa vya Pasifiki huko Oceania, tuseme Australia na sehemu nyinginezo.
Ndiyo, baba, karama ya shirika lenu ni ipi? Tumezoea, kwa mfano mimi nafahamu shirika la Wakamiliani karama yao ni kuhudumia wagonjwa. Je, nyie kama Wasalvatorian karama kubwa yenu ambayo mnaishi nao katika huo utawa ni ipi?
Karama ya shirika letu kwa neno moja tu ni wokovu. Kwa neno moja, salus kwa Kilatini, kwa Kiswahili tuseme wokovu. Na hili linatoka kwenye neno lenyewe, jina la shirika, shirika la Mungu Mwokozi. Mungu ambaye alikuja duniani kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu, kumkomboa kutoka utumwa wa dhambi. Na basi kutokana na karama hii tuna utume wa kumtangaza Kristo, wa kumtangaza Mungu wa kweli na wa pekee kwa watu wote mpaka kila mtu amjue. Hii inatoka katika sehemu ile ya Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 3, ambapo ndio mwanzilishi wa shirika letu aliposoma maneno yale akapata mwamko na akaona Roho anamwangazia kuanzisha shirika. Pale katika Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 3 pameandikwa, na uzima wa milele ndio huu, kukujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristu uliyemtuma. Kwa hiyo ukimjua Mungu, ukimjua Kristo, utaupata uzima wa milele, ni unapata wokovu. Ndio mwanzo wa spirituality ama tuseme roho na karama ya shirika letu ilipoanzia.
Naam, asante baba kwa maelezo yako hayo mazuri. Labda pengine tungependa kufahamu kwa niaba ya watazamaji, kama maandiko matakatifu ambavyo yanatuambia kwamba shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendaji kazi ni wachache. Na kipindi cha hivi karibuni kumeonekana na kusuasua sana kwa miito, yani watu kujiunga na upadri pamoja na utawa. Nini changamoto ambayo unafikiri inasababisha watu vijana kurudi nyuma ukilinganisha na miaka iliyopita?
Kusema ukweli, changamoto sio kwamba sasa hivi ndio zimeanza. Changamoto zimekuwepo nyakati zote, kwamba swala la kuingia katika upadri ama katika miito ya utawa ni swala la sio kutoka tu kwa mtu kujiamulia. Ni swala la kiroho na ni swala la ambalo mtu anapaswa kupata mvuto na wito kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na kuitikia kwake kunawezekana kulingana na mambo mtu anavyokuwa anaishi au mazingira mtu anayekuwa anaishi, au kulingana na mafundisho anayopata mtu, kulingana na mwenyewe imani yake na ujasiri wake. Kwa hiyo tuseme kwa sasa hivi ni kweli mnaweza mkasema kwamba miito inapungua, lakini wapo wanaoitwa. Na miito inapungua kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu sasa hivi umejaa mambo mengi sana, na taarifa ama tuseme mafundisho yaliyoko ulimwenguni sasa hivi ni mengi kutoka katika kila kona, na kila mtu anaweza kufundisha chochote tu kile. Sasa ni inategemea na mtu unapokeaje mafundisho mbalimbali katika mtandao kwa mfano. Mtu unapokeaje changamoto zinazotokana na mafundisho hayo. Kwa hiyo watu wanaweza kufundisha uzushi huu, mtu anaweza kuingia kwenye shughuli za kidini ama za kiroho kwa ajili ya kutafuta hela. Lakini unapokuja katika mambo ya wito wa kanisa Katoliki kama padri ama mtawa, unajua kabisa kwamba huku unaingia sio sehemu ya kwenda kutafuta hela, sio sehemu ya kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo ni sehemu ya kwenda kujituma, kufanya utume. Ukiwa una uhakika wote hulipwi, hata utakaa ulipwi hata senti moja. Kwa hiyo kuingia huku unapaswa uwe na wito wa kweli wa kujituma. Na kuna furaha yake. Usifikiri kwamba hakuna furaha. Walioko mapadri na watawa mpaka sasa hivi wana furaha, wanafurahia maisha, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukiingia humu ndani ya wito vya ndani ambao huwezi kuvielezea kwa urahisi, lakini ni vitu ambavyo mtu anaona tu kwenye maisha. Mtu haishi kwa kuhitaji sijui mali, kwa kuhitaji vitu gani.
Anaishi kwa kuhitaji amani na furaha ya kweli ya moyoni. Na ndio maana hata Yesu aliwahi kusema mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo hatuishi kwa sababu ya mali, na hatuishi kwa ajili ya kumjaribu Mungu. Pia kuna vishawishi kama hivi vya kumjaribu Mungu, vya kuambia basi jirushe hapa kama Mungu anakulinda. Lakini unaambiwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Hatuishi kwa kuabudu mali za hapa duniani. Haya ni vishawishi ambavyo kila mwanadamu anavipata. Yesu mwenyewe alivipata, sisi tunavipata, na ndio changamoto kubwa katika wito. Kristo alivishinda vile vishawishi vitatu vya kujaribu kubadilisha mkate, vya kujaribu kumjaribu Mungu kwa kujirusha na kumwabudu shetani au mali za ulimwengu huu. Aliposhinda vile ndio aliweza kutekeleza vema wito wake. Na vijana sasa hivi wanakumbana na hizo changamoto zote za kupenda kufanya mambo ya miujiza, vya kuona urahisi wa maisha, kubadilisha sijui vitu gani, na kupenda yani kuona maisha kwamba ni vitu, lakini maisha sio vitu. Maisha ni zaidi ya vitu. Kwa hiyo miito inabidi iangalie kwamba maisha ni zaidi ya vitu. Na wapo vijana wengi ambao wanajitokeza na wanatambua huo, wapo wanaoshindwa. Kwa hiyo tunapata miito na tuna wakati mwingine hatunao. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema ni hivyo.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, baba anasema kwenye wito wa upadri na wito wa utawa kuna furaha. Wewe kijana ambaye unakaa nyumbani unasema hapana, kwenye maisha ya ndoa ndo kuna furaha. Hapana, hata kwenye wito wa upadri na utawa kuna furaha. Kama umesikia sauti ya Mungu inakuita, njoo umtumikie Mwenyezi Mungu katika wito huo wa upadri na utawa. Baba, wapo vijana ambao kwa sasa hivi wapo wanatutazama na pengine wangependa kujiunga na shirika la Wasalvatorian. Nyinyi mnapokea watu wa aina gani? Darasa la 7, form 4, form 6 au watu wa namna gani ambao ninyi mnawapokea kwenye shirika lenu?
Kwa sasa hivi hasa hapa province ya Tanzania tunapokea vijana ambao ni Wakristo, Wakatoliki waliobatizwa, waliopata kipaimara, na alafu wamesoma walau kiwango cha elimu cha kufikia form 6 zaidi ndio tunapokea, na awe na division 1, 2 au 3 ambaye inaweza kumruhusu kuingia katika masomo ya falsafa na teolojia au chuo kikuu. Na kama atakuwepo wa form 4 basi ambaye ni wa division 1 ama 2 pia tunaweza kumpokea, alafu tunampeleka form 5 na 6 kwa kumsaidia, ama yeye mwenyewe anaweza kwenda tukamtafutia sehemu ya kwenda kumalizia form 5 na 6. Kwa hiyo akimaliza pale ndio anaweza kuja kuingia tena kwenye ukandidati na kuingia novisi na baadaye kufunga nadhiri za kwanza. Kwa hiyo tunapokea vijana wa Kristo, wa Katoliki walio pata kipaimara na walio na kiwango cha elimu walau cha form 4 division 1 na 2, form 6 division 1, 2 na 3 inayomruhusu kuingia chuo kikuu.
Naam, baba, labda kuna swali jingine ningependa kuuliza kwa faida na kwa niaba ya watazamaji. Wa sisi VIWAWA vijana, wakati tunafanya shughuli zetu za VIWAWA huko maparokiani kwetu, huwa tunapiga piga stori moja mbili tatu ili kuhakikisha utume wetu unasonga mbele. Na miongoni mwa stori ambazo huwa tunapiga ni kuhusu masuala ya wito. Wapo vijana ambao wanasema mimi nilikuwa na wito lakini pesa ambayo ingenisababisha nikafikia malengo yangu sikuwa nayo. Wapo vijana ambao wana wito wa upadri, wamejisikia kuitwa toka ndani, lakini hawana ya ule uwezo wa kipesa ambao utawasababisha kulipa ada na vitu vingine ili kufikia hayo malengo. Watu kama hawa katika shirika lenu mnawasaidiaje?
Kama anapatikana kijana ambaye ana wito na anaonekana kweli ana wito, ana uwezo wa kiakili lakini awe amemaliza form 4, sijui labda wao uliosema kwamba wewe ni wa darasa gani, na wa darasa la 7 au darasa gani. Hao kama anakuja naongea na mkurugenzi tukatambua kweli huyu ana wito na anajitahidi, anaweza kujitahidi, labda anaweza kuangaliwa namna ya kuweza kumwendeleza. Lakini sasa hivi tunaweza kumwendeleza tu wa form 4 na hata hao ni wachache. Lazima awe kama nilivyosema amefaulu division 1 ama 2 form 4, alafu amejiunga na shirika labda ameshindwa kuendelea. Kwa hiyo shirika taangalia jinsi ya kumpeleka form 5 na 6 pale linapoona kweli ana wito. Tuna kitu kama hicho pia tunapenda kutunza miito ya vijana ambao kwa kweli wanajisikia wameitwa, lakini pengine hawana fursa hiyo ya kuingia huko kutokana na uwezo tu wa kifedha. Kama nilivyosema sasa hivi ulimwengu pia umegubikwa na mambo mengi. Mojawapo ni hilo, linaweza kukwamisha wito wa mtu kwa sababu ameshindwa kwenda kusoma. Lakini akipatikana mtu mwenye kuonyesha nia dhati kwamba ana wito, Kuna namna mbalimbali za kuweza kumsaidia.
Naam, baba, sasa hivi wewe ni mkuu wa shirika, si ndio? Mkuu wa shirika la Wasalvatorian hapa Tanzania. Pengine ikitokea kesho na kesho kutwa umeteuliwa kuwa askofu, ule ukuu wa shirika unauacha au unaendelea kuwa askofu na wakati huo huo ukiwa mkuu wa shirika?
Hili ni swali la kusema unateuliwa kuwa askofu. Huwezi kuwa askofu na mkuu wa shirika kwa hakika, ama utakuwa askofu sio mkuu wa shirika, au mkuu wa shirika na sio askofu. Kwa kifupi ni hivyo.
Okay. Kwa hiyo leo ukitokea umeteuliwa kuwa askofu manake hautakuwa mkuu wa shirika.
Sitakuwa mkuu wa shirika. Ndio.
Automatic tu inabidi umwachie mtu mwingine, ateuliwe mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Ndio, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tunakushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa mazungumzo haya ambayo tumeshirikishana na baba yetu hapa, mkuu wa shirika la Wasalvatorian Tanzania. Baba, kabla hatujahitimisha kipindi chetu, neno la mwisho kwa vijana ambao wanajisikia kuitwa lakini wanavutwa na anasa za dunia, neno lako ni lipi kwao?
Kwa kweli ushauri wangu mimi niseme kwa vijana. Wapo vijana wengi ambao sasa hivi wana picha nusu nusu za maisha. Na maisha ni zaidi ya vitu. Maisha ni zaidi ya mambo tunayoyaona katika televisheni au sijui mambo tunayoyaona kwenye social media na vitu vinginevyo. Maisha yanahitaji kitu vya ndani, kuwa na amani ya ndani, kuwa na furaha ya ndani. Na mimi niwaambie tu vijana wapende kusikiliza ushauri mzuri unaotolewa na viongozi wa dini, ushauri mzuri unaotolewa na wakubwa wao wazazi, ushauri mzuri unaotolewa na marafiki zao. Wakumbuke wapo pia watu watakao kuwa wanawapenda kuwashauri tofauti. Kwamba ukianza kusikiliza sikiliza utaweza kushauriwa jambo ambalo ukafikiri ni zuri, lakini sio zuri. Mtu akawa anakushauri sio kwa nia nzuri. Kwa hiyo ushauri mzuri ni ule kwanza usioangalia hata unapokuwa na changamoto, hauangalii kwamba hapa kwa kweli changamoto hizi zitakupeleka pembeni. Hapana. Ushauri mzuri ni ule ambao upo kwa ajili ya kusaidia lengo lako. Upo zaidi ya sio kukutoa kwenye reli, bali kukuacha kwenye reli. Huo ndio ushauri mzuri. Nikupe tu mfano wa Yesu. Yesu wakati fulani alikuwa na mitume wake na akawa anawasimulia kuhusu yeye kwamba ipo siku atakwenda Yerusalemu na atakamatwa, atapigwa, atateswa na atasulubiwa msalabani. Petro akamwambia, Mheshimiwa, mambo hayo hayatakupata, sio wewe. No. Kwa hiyo usianze kuzungumza mambo ya kuteswa. Hiyo ilikuwa sio ushauri mzuri. Yesu alimwambia pale pale, akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Wewe haufikiri kwa namna ya kimungu, bali unafikiri kwa namna ya kishetani. Kupinga njia za mtu, kushauri, unaweza ukawa unafikiri ni ushauri mzuri, lakini ni ushauri mtu anakupatia kukuondoa kwenye reli. Kwa hiyo ninakachoweza kuwashauri vijana, wajitahidi sana kupima mafundisho na ushauri wanaopewa na watu, iwe wanapewa na marafiki zao ama na wazazi wao ama na wakubwa wao. Wazingatie ushauri ulio mzuri kutoka kwa wakubwa wao, wajitahidi kusoma vitu vya maandiko matakatifu, kwa mfano vitu vya kiroho, vile vina maadili, vina mambo mengi ambayo yanafundisha. Wakifuata hayo, wataona watakuwa na amani. Sio lazima wawe wa mapadre ama watawa, hata wakiwa Wakristo tu walei wazuri wanaofuata maisha yao ya kiadilifu, watajisikia furaha ya moyoni na amani ya kweli.
Na mpenzi mtazamaji, hasa kijana mwenzangu ambaye yupo hapo nyumbani ukitutazama hivi sasa, huo ni ushauri wa baba yetu hapa ambaye ni mkuu wa shirika la Wasalvatorian Tanzania. Labda baba, kuna kijana hapa ambaye ushauri huo umemgusa na angependa pengine kuitika ule wito ambao Mwenyezi Mungu amemuita, labda awasiliane nanyi kwa mawasiliano yapi ili kuweza kuwasiliana juu ya kujiunga na shirika lenu?
Kujiunga na shirika letu inabidi kijana awasiliane na mkurugenzi wa mito. Sasa hivi mkurugenzi wa mito katika province yetu ya Tanzania ni Father Cyprian Kikoti ambaye ni paroko msaidizi parokia ya Kurasini St. Maurus, yuko pale Father Cyprian Kikoti, na basi anaweza kuwasiliana naye Ama kwa kuandika barua ya maombi ambayo inabidi aiandike kwa kutumia anwani ya Salvatorian Fathers and Brothers ama shirika la Mungu Mwokozi, na boksi ni 43 Masasi, au aandike boksi ya 550 50055. Kwa hiyo ni tuseme 50055 ni boksi ya Dar es Salaam Kurasini. Akifuata hiyo itafika. Boksi iliyo rahisi zaidi ni 43 Masasi. Au pia anaweza kuandika kwa kutumia ni nyumba malezi ya Morogoro ambayo ni Post Office Box ya 1875.
Naam baba, kama sheria kama sio wewe unaruhusu, pengine ungeacha mawasiliano yako ili angalau mtu akitaka kujua zaidi labda akutafute kwa namba ipi?
Mimi akitaka kunitafuta mtu kwa mawasiliano zaidi anitafute kwa namba 0746144279.
Naam, mpenzi mtazamaji, hiyo ndio namba ambayo ukitaka kujiunga wewe kijana au wewe mzazi, kama mtoto wako ana wito na ungependa kujiunga na shirika hili la Wasalvatorian, utawasiliana na baba mkuu wa shirika kwa namba hizo hapo. Baba, nikushukuru kwa wakati wako na Mwenyezi Mungu akubariki na kutakia utume mwema na Mwenyezi Mungu awe nawe daima.
Asante sana, na nyinyi pia nakutakieni utume mwema wa kumtangaza Kristo, kumtangaza Mungu wa kweli, na Mungu awabarikini sana.
Asante baba, amina. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ninakushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nami tangu mwanzo mwa kipindi hiki mpaka hivi sasa ambapo ninahitimisha. Nakutakia wakati mwema na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mimi ni Peter Kisoki na nyuma ya kamera ni Amoni Komba wa Jugo Media. Amani iwe pamoja nawe.